Kauli hiyo ndio kauli yangu mimi na nimeshaisema mara nyingi sana bungeni kwamba serikali au wasimamizi wa michezo ya kubahatisha kwa maana gaming board wangekuja na kanuni inayolazimisha CSR za michezo hii iende kwenye michezo. Na naomba nirudie kwamba tumeona makampuni mengi kutoka nje yanayopewa miradi mikubwa huwa wanatoa sehemu ya fedha ambazo wanazozipata kuzirudisha kwa jamii, na tumeona hayo mengine yapo kwa mujibu wa mikataba serikali inayoingia nayo, lakini wengine makampuni wengine binafsi inajitoa wenyewe, wengine wanalazimika kwa mujibu wa sheria walizonazo. Lakini kwenye upande wa michezo kusema kweli, tunaikosea michezo. Michezo ni burudani, lakini michezo ni maeneo pia ya kujitangaza kwa makampuni yetu. Lakini michezo ukija kwenye betting ndio inayotumika kama malighafi ya kufanya hiyo michezo ya betting iweze kuendelea. Huwezi ukawa na michezo ya betting kama hujachukua matokeo ya basketball. Huwezi kuwa na michezo ya betting kama hujachukua matokeo ya football. Huwezi kuwa na michezo ya betting kama hujachukua labda table tennis, lawn tennis, racing na michezo mingine yoyote ile. Hivyo sisi ambao tuko katika betting industry tunatakiwa turudishe faida ambayo tunayoipata kwenye michezo hii. Kwetu Tanzania michezo mikubwa ambayo inapendwa ni football na basketball. Siwezi nikaacha kuzungumzia kampuni za betting bila kuitaja Premier Betting. Premier Betting imejitoa kusaidia basketball. Wamefanya viwanja kule Kigamboni na sasa hiki kiwanja hiki ukikiangalia ni cha kimataifa kwa maana ya facility ambazo ziko hapa, carpet ambayo limewekwa hapa. Hili ni all weather. Wamefanya kazi moja nzuri sana. Kiuhalisia wamefanya kazi moja nzuri sana. Na wenyewe wamesema mwaka huu wataendelea kujenga viwanja viwili. Sisi kwa upande wetu wa kampuni ambayo mimi niko SportPesa, tuko na klabu tatu za mpira wa miguu. Tuko na mabingwa sasa hivi na mabingwa wakati wote Young Africans. Tuko na Namungo, tuko na Singida. Na nimeona vile vile kuna makampuni ambayo yapo na KMC na sijajua maeneo mengine, lakini ziko kampuni mbili tatu za betting ziko kule. Ninachokiomba na ninachokiota, kungekuwepo na sheria inayolazimisha kwamba betting companies kwa namna moja au nyingine zijikite katika kudhamini michezo au itengeneze miundombinu kwa ajili ya michezo hiyo. Sisi SportPesa tulifikia hata wakati wa kukarabati ule uwanja wa Taifa, kama mnakumbuka. Ile picha ambayo iko mpaka sasa hivi tulitengeneza sisi. Tumetengeneza mpaka dressing rooms. Tulitoa pesa pale. Tulileta vifaa. Sasa kama tuko wengi ambao tunaweza tukafanya vitu kama hivyo, ni dhahiri tutaipunguzia mzigo hata serikali. Lakini tutaongeza thamani ya klabu zetu, tutaongeza thamani ya michezo yetu. Hivyo mimi ukiniuliza, ndoto yangu ni kuona siku moja serikali inakuja na mswada pale bungeni ukielekeza kuwepo kwa kitu kinachoitwa CSR. C kwa maana ya Corporate Social Responsibility, kuwajibika kwa taasisi kwenye mambo ya kijamii. Umenielewa? Sasa mimi ningewaomba hata ninyi waandishi wa habari mlizungumzie hili, kwa sababu timu zetu pamoja na kwamba zinapata fedha, lakini siku zote hazitoshi, kwa sababu wanataka wachezaji wazuri, wanataka kusafiri bila shida, wanataka malazi mazuri, wanataka vifaa vya michezo vizuri, na vyote hivyo vinahitaji fedha. Fedha siku zote haitoshi. Hivyo kama tunasaidiana kuongeza thamani ya kuweza kusaidia timu zetu za michezo, sio lazima mtu uingie kwenye football, lakini unaweza ukaingia kama vile Premier Betting walivyoingia katika basketball.
Sasa Pengine umetaja hapo timu zaidi ya tatu ambazo mnazidhamini kwenye kampuni ambayo unaifanyia kazi. Kuna watu bado wana doubt kwa pengine kampuni moja kama hiyo SportPesa na nyingine kudhamini timu zaidi ya moja kwenye ligi kama hii. Pengine watoe hofu kama mdau mkubwa na mzoefu kwenye hili eneo.
Sikia, ni uchache wa fikra, na mara nyingi ukiwa unashindwa ndio mtu unakuja mawazo yako na kulenga kule, badala ya kufikiria kwamba timu yako, ingiza timu ambayo ni very competitive. Waingereza wanasema timu yenye ushindani. Hata kama mtu anadhaminiwa na fulani na fulani na fulani, kwa mfano kinachoonekana pale ni uwanjani, ni pale kwenye uwanja, quality ya wachezaji wako, mfumo wa wachezaji wako wanaocheza. Sasa hayo mtu kuanza kufikiria kwamba fulani, mbona hapa ligi yenyewe nzima inadhaminiwa na kampuni moja, ligi nzima inadhaminiwa na kampuni moja. Uongo kweli? Sasa mbona hamsemi kwa nini yule adhamini ligi? Tuondoe mawazo ambayo sio. Mimi ningependa sana watu wajikite katika vitu vyenye mashiko. Ukiona mtu amejitoa kuweza kusaidia timu nyingi zinavyowezekana, ni dhahiri huyu mtu ana roho na apongezwe badala ya kuvunjwa moyo. Na nafikiri bila shaka mnamzungumzia GSM kuwepo huku kuwepo kule, au sisi SportPesa kuwepo huku kuwepo kule. Mzee, kama watatokea watu wengine kuchukua hizi timu, kwa nini tujihangaishe hivyo? Ni kwa sababu timu zinahitaji kusaidiwa. Na sisi kwa mfano SportPesa, hutatukuta uwanjani. Mimi hata siku moja utanikuta nimevaa jezi nikacheza pale au nikawa referee kuisaidia timu yangu Young Africans. Yanga tunaipatia uwezo wa kifedha, organization inafanywa na viongozi, ufundi unafanywa na makocha, uchezaji unafanywa na wachezaji. Halafu kuna kuwepo na mtu anaitwa referee ambaye anasimamia. Sasa mawazo madogo ndio anafikiria vitu vidogo. Hayo ndio mawazo yao madogo, lakini mawazo ya kikweli hayakatazi hata siku moja. Na ndio maana ukisoma kanuni za TFF haigusii swala hilo, kwa sababu it is immaterial, wala halina mashiko, halina mashiko. Leo hii ukiangalia kwa mfano kampuni kubwa kama ya Emirates ambayo ni kampuni ya usafishaji wa ndege, wako na timu nyingi katika nchi nyingi, lakini timu hizi zinakumbana katika European League. Umeshasikia mtu akasema timu fulani bwana inadhaminiwa na Emirates, huku make Madrid Emirates, Arsenal Emirates, sijui na timu gani nyingine, sijui ni huko Ufaransa Benfica, zote hizo Emirates, na wanakutana katika European League. Utasema mbona wenyewe wenye mpira wao huko Europe, mbona hawajalisema hilo? Unajua, tuache fikra ndogo. Tanzania sasa hivi sisi si wadogo, si wadogo kabisa. Sisi Tanzania kimpira tumekwenda mbali sana. Na hata ukiona ligi yetu ni ligi ambayo inaonekana kuwa ni ligi ya sita kwa ubora, lakini hata wachezaji wa nje leo tunapata wachezaji kutoka Morocco, kina Lakredi yule goalkeeper Ayubu anakuja kucheza Tanzania, wakati ile ni nchi iliyoendelea kabisa, lakini wanakuja Tanzania kwa maana Tanzania tumo katika ramani. Na mimi tusijishushe sisi wenyewe chini tukalazimishana kufanya vitu ambavyo sivyo. Kwa mfano nini ule si usemi, kuna uwanja mmoja siujui unaitwa nini, timu za Premier League nchi ya sita katika Afrika kwa ubora, unawapeleka kwenda shamba la mpunga kwenda kucheza mpira asijui. Lakini niliona yani tusifike huko, yani tusirudishe ligi ya Tanzania chini. Umeona, tusirudishe ligi ya Tanzania chini. Viwanja vizuri vipo, sio lazima mtu kwamba aende akacheze kwenye kiwanja kwamba kwa sababu tu mtu amechagua ni kiwanja cha nyumbani, hata kama hakipo kizuri basi tukacheze tu. Tutoke huko. Tanzania sasa hivi toke huko. Niwapongeze mimi TFF. Huyu nani Karia amefanya kazi nzuri sana. Kwa vyovyote vile, hata kama kuna watu wanaobeza, mimi namuona akafanya kazi nzuri sana. Sasa wenzake wamsaidie kuhakikisha kwamba kama tuko hapo sisi tu aim kwenda juu zaidi. Umeelewa? Sio tulazimishe kufanya vitu kwa interest labda Ya fulani au ya fulani, hapana. Tufanye vitu kwa interest ya Tanzania, interest ya football.
Yapi maoni yako ama tunasema mtazamo wako kuhusiana na Young Africans ambao kwa sasa hivi wanajiandaa kwenda kuchukua ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya Tanzania Bara?
Yanga wako sayari nyingine. Unajua ukizungumza Yanga alafu ukiniuliza mimi nakwambia Yanga wako sayari nyingine. Kwanza Yanga kila mtu sisi tuna hamu ya kuiona Yanga inacheza kila siku. Uongo kweli? Kwa sababu ni burudani. Unaona kabisa Yanga walivyokuwa wamefundishwa na wakafundishika. Kuna wengine wanafundishwa lakini hawafundishiki. Hata walimu wao wanasema kwamba bwana, mimi sijawahi kuona wachezaji kama hawa. Lakini Young Africans hutamsikia mwalimu wetu akisema wachezaji wetu hawafundishiki. Wachezaji wetu wanafundishika. Na ndio maana hata wakikutana na timu ngumu kiasi gani kama kina Mamelodi, tuliwajua sisi Mamelodi tunawafunga namna gani. Umeelewa? Hata tukutane na timu ngumu, tunaziona hata kwenye Premier League, timu zinakuwa ngumu hazitaki kufungika, lakini tunawafunga. Kwa sababu gani? Wachezaji wetu ni very professional, ni wenye uweledi mkubwa kiasi kwamba wakielekezwa wanajua wanafanya nini. Hivyo ukiangalia Young Africans ni timu ambayo kwanza inacheza entertaining football, lakini inacheza mpira wa malengo, wanataka kufanya nini na wanajua jinsi gani ya kuweza kutafuta magoli. Mawazo, fikra ambayo yanaweza yakawepo, wanaona kama Yanga vile labda wanapendelewa, sijui kuna timu B, wataita timu B, sijui nini. Utasema kila utakavyosema. Hakuna timu ambayo mchezo ambao unaochezwa wenye open play wa wazi, halafu mtu akacheza mchezo ambao sio. Kila mtu anataka ushindi, na ndio maana mwalimu wa Tabora nini ile tuliocheza nao kwenye kwenye FA anasema Yanga ni timu iliyo imetengenezwa, hata inatengeneza hofu, hata ukiingia uwanjani unaiogopa, na hata yeye ndio alivyosema hivyo. Nafikiri Young Africans wako vizuri sana, wako sayari nyingine sana.
Mr. Tarimba, nje ya kuwa kama mdau wa michezo, nje ya kuwa mbunge Kinondoni, ulishawahi kuwa kiongozi wa nafasi ya juu Yanga. Sasa hivi upande wa pili, kwa maana ya Simba Sports, watani zenu wa jadi wako katika migogoro na wako katika hali mbaya, kwa maana kumekuwa kuna mvutano fulani, hafai huyu hivi huyu vile. Una nini cha kuzungumza kwa anachopitia jirani yako sasa hivi?
Sikia, unajua hii ni hofu tu. Klabu kubwa duniani zinapitia misukosuko kama wanaopitia Simba. Hivyo jambo la kwanza, Simba hawatakiwi kutaharuki, wanatakiwa wakae chini waweze kuangalia, kwa sababu kila jambo lina sababu. Mtu akizungumza labda viongozi viongozi viongozi, mimi Tarimba basi nataka niwaambie Simba wana viongozi wazuri sana sana tu. Mimi nampenda sana ndugu yangu Try Again, ni kiongozi mmoja super kabisa. Wana miliki Bwana Mohamed Dewji super kabisa, ni mtu ambaye anajitoa kwa klabu ya Simba. Wana mwenyekiti wa wanachama Bwana Mangungu ni mzuri kabisa. Mimi sioni tatizo kwenye upande wa uongozi. Naweza nikasema sioni pia tatizo kwa upande wa wachezaji. Wana wachezaji wazuri. Juzi wamepata ushindi tu hapa walivyocheza na ilikuwa ni jana na Mtibwa. Wamecheza mpira mzuri. Wakae chini wajue jinsi ya kuweza kuwachagua wachezaji wao, ni wachezaji gani wakaweza kucheza mpira. Tusishikilie zaidi majina. Mimi ukiniuliza sipendi sana kuangalia majina. Mimi napenda sana kuangalia performance, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Simba bado wasikate tamaa. Hata kama mimi ni Young Africans na ningependa klabu yangu ichukue ubingwa, tayari tuko katika njia ya kuweza kuchukua ubingwa, sioni wa kuisimamisha Young Africans, lakini hata Simba isikate tamaa. Ikate tamaa, bado ina mechi nyingi mkononi, inaweza ikafanya vizuri, na wala wasikimbilie kusema wanataka nafasi ya tatu. Najua wengi wanafikiria nafasi ya tatu. Hapana, wanaweza kufika nafasi ya pili, wanaweza kushinda hata ligi. Hivyo tusiwaombee mabaya Simba Sports Club. Sioni kama ni wakati wa kukata tamaa. Wenyewe wanasema kwamba wana vikombe viwili, kimoja cha Muungano, kingine cha nini. Ni performance nzuri, waendelee, wasikate tamaa. Yaani mimi ninachosema wasikate tamaa. Timu msimu haujamalizika, mtu tayari una makombe mawili. Unasemaje kama wanafanya vibaya? Wanafanya vizuri sana. Mimi ningeomba wana Simba popote pale walipo waupende uongozi wao, wapende wachezaji wao, wasapoti wachezaji wao, Waende kwa wingi uwanjani wakashangilie timu yao kwa sababu ni timu moja nzuri ambayo imesheheni vipaji na wala si wakati wa kufanya taharuki. Hapana. Unakuwa na vikombe vile unapataje taharuki bana?
Vikombe vyenyewe wanasema vidogo vidogo.
Bana, ushindi ni ushindi. Bana, wana makombe mawili, msiwarudishe nyuma. Simba wana makombe mawili. Walipata ngao ya hisani Tanga, tena kwa kuishinda bingwa, kwa kumshinda bingwa kwa matuta. Ule nao wamepata ile ngao juzi. Ligi ya Muungano ni ligi kubwa. Alafu wengine wanabeza, oh, mechi mbili, mechi mbili. Sawa, lakini si ndio ligi ya Muungano? Kulikuwa na timu nne bara na Zanzibar, ni kikombe kimoja kikubwa sana. Tena ningependa sana siku moja Simba wakakitembeza kile, wasikichukulie kama ni kikombe chepesi chepesi. Wamekabidhiwa na rais wa Zanzibar. Alafu watu wanakichukuliaje kama ni kikombe chepesi? Hapana. Kiwatie moyo wafanye vizuri katika ligi. Kiwatie moyo sana.
Asante.